Tunapofunga kampeni, nitasisitiza mambo matatu. Jambo la kwanza, uchaguzi wa serikali za mitaa ni zoezi muhimu sana. Kwa mtakapotoka hapa, waambieni na wenzenu, tumefanya heshima kujiandikisha, tumejiandikisha kwa ajili ya taifa letu, na kesho tufanye heshima hiyo kujitokeza kwa ajili ya kupiga kura. Nchi yetu ni moja ya nchi ambayo imejenga misingi inayoheshimika ya wananchi wake kufanya chaguzi kwa ustaarabu. Tumejiandikisha, tujitokeze kupiga kura. Waambieni na wenzenu wote, hata ambao hawakufika kwenye mkutano, tujitokeze tukapiga kura. Jambo la pili, tunapokwenda kupiga kura, tuchague viongozi wa CCM wanaotokana na CCM. Na tunafanya hivyo kwa sababu hatufanyi uchaguzi kujaza nafasi. Tunafanya uchaguzi kwa sababu kuna kazi ya kufanya. Tunawatuma watu tunaowaamini, tunawatuma watu tunaowafahamu, tunawatuma watu wanaofahamu kazi inayofanywa. Ilani inayotekelezwa ni ya CCM. Wenzetu hawajui hata kwenye vijiji ilani ya uchaguzi inasema nini, hawajui. Na mkataba ambao tuko nao sasa hivi, mkataba tulionao na wananchi, ni ahadi zinazohusu maendeleo ambazo zimeainishwa kwenye ilani ya uchaguzi. Ilani inayotekelezwa ni ya CCM, ni ya CCM. Na mwenye kutekeleza ilani hiyo kwa uhakika ni kiongozi anayetokana na CCM. Moja, anaamini katika ilani hiyo. Mbili, ana mfumo wa kitaasisi wa kusimamia ilani hiyo punde akiunda serikali inayotokana na CCM. Sasa waambieni wenzetu wayajue haya kwamba wala hatuna ubaya nao, wala hatuna ugomvi nao, na wala wanayofanya si makosa, kwa sababu vyama vingi viko kikatiba. Kwa hiyo kuwepo vyama vingi wala sio makosa. Lakini jambo tunalowataka wafanye, wajenge taasisi inayoweza kusimamia maendeleo ya wananchi wetu.
Wa Chama cha Mapinduzi na bado ni mweka hazina wa Chama cha Mapinduzi mstaafu. Asubuhi nilisema sitaki kukuita mstaafu kwa sababu wewe bado mdogo na maisha yanaendelea. Leo tutakuita mstaafu, kesho unaweza ukarudi pale. CCM oye! Tunakukaribisha sana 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 katika mkoa wetu wa Singida, hasa hapa Puma. Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa pamoja na kamati kuu yake kwa kukuteua wewe kuja kushirikiana nasi kufunga kampeni.
Na tuna imani uchaguzi huu utakuwa ni wa amani zaidi. Na niwaambie ndugu zangu, najua wengine marafiki zetu mko jirani, pigeni kura mrudi nyumbani, msisubutu kudanganywa na baadhi ya wachache mkafanya fujo, shughuli itakuwa ngumu. Baada ya kusema maneno hayo, kikao mkutano huu nimeufungua.
Cha Mapinduzi, tuendelee
Karibu.